Kombo, good morning. Bring us up to speed with what's happening in Kisii and what are the people of Kisii saying with regard to this impeachment of the deputy president. Alfayo, over to you. Alfayo, if you can hear me, I can see you already have a crowd behind you. Would like to know what exactly you're talking about with regard to the impeachment of the deputy president yesterday. Quite some enthusiasm. Yes, go ahead, Bwana Alfayo.
Thank you very much, Indimuli. I can get you very well from these sides of Nyamira County, whereby I'm with, as you can see behind me, these are residents from Nyamira County who are ready to take part in this public, to give us sentiments. What do they feel about what happened yesterday when Rigathi Gachagua was impeached with the 281 votes that were casted by the MPs that were voted yesterday. I can welcome you here. Pengine tuambie wewe maoni yako ni yapi kuhusiana kubanduliwa kwa Gachagua hapo jana?
Kwa majina mimi naitwa Mung'are Keno kutoka hapa Sifring Stage kwa bunge la mwananchi Nyamira County. Mimi kitu nilikuwa nasema Gachagua ana heshima na mkubwa wake. Gachagua ameonyesha yeye akona ukabila mingi, anasema mlima mlima, na mlima sio mlima pekee ilichagua president wetu William Samoei Ruto. Kenya mzima watu walipigia William Samoei Ruto wengi ni wengi kura. Lakini Gachagua sasa ni ile anasema mlima mlima. Mimi nasema Gachagua atume nyumbani. Vyenye wa MP wamepiga impeachment, wamemtuma nyumbani 281, na tunaongojea Senate. Senator wetu kutoka hapa Nyamira County Okong'o Omogeni, Senior Counsel Commissioner. Na yeye tunataka atume huyo Gachagua nyumbani. Kuna watu wengi wanavaa kuchukua hiyo kiti ya deputy president, kina wamama hapo Gladys Wanga huko, Anne Waiguru yuko, Kindiki yuko hapo. Watu ni wengi, hata mnasapea hiyo Okong'o Omogeni ama mtuletee Matiang'i aingie hapo kwa serikali. Kwani kuna nini?
Sawa, naam, asante sana.
Gachagua aende nyumbani.
Pengine tuweze kupata mkazi huyu atueleze. Tuele huko na wewe.
Kwa majina mimi naitwa Robert Abuga from Nyamira County. So mimi nilikuwa nasema hii Kenya hakuna mtu mzuri. Hii Kenya watu ni wale wale, hata ukisema ulete huyu mwingine ulete huyu, bado ni ile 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 Kenya. So that mimi nilikuwa naomba hawa watu wote waje asha waendelee na kazi, amalize 5 yake tena 5 iishe, story nyingine iende. So that Kenya sasa ukisema mkitoa Gachagua, next mtatoa nani sasa next? So that watu wote ni mata shida, hakuna mtu mzuri Kenya. Mimi sina mengi. Mimi si kusema maneno mengi. Mimi nataka watu wafanye kazi wakiwa pamoja, hata kwa nyumba watu wote, watu waende kwa nyumba, watu wanasikizana. So that mimi nasema yangu Gachagua acha rudi kazini, lakini but na yeye achunga maneno yake, achue kama mzee, arekebishe Kenya.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kupata huyu naye, songa tu hapa mbele kidogo.
Asante sana kwa majina, naitwa Masira Joshua kutoka hii kaunti ya Nyamira. Ningependa kusema hii dunia kunajua kila mtu ako na makosa yake. Kama Riggy G alikosea, wangemwambia amekosea, arekebishe yale ambayo amefanya. Lakini sasa wakianza kusema wamtoe, ni wengi ambao wako kwa serikali ambao wamefanya maovu na wao, mbona wao waulizwe yale ambayo wanafanya? Nataka kusema kama kiazi kimoja kimeozea kwa gunia, tutoe viazi yote tulete viazi vingine ili tuone nchi inaendelea.
Je, unahisi kwamba seneti maamuzi wakati wa bunge wakati waliweza kumtoa, matarajio yako ni yapi wakati wanaelekea katika seneti?
Ningependa tukienda Senate, wa seneta na wao waone Riggy G kama alifanya makosa wasimtoe, wamwache huko ili arekebishe yale ambayo amefanya. Hata ukiangalia wakati Ruto alikuwa na Uhuru na yeye alikuwa anafanya mambo ambayo yako mazuri, hawakumchukulia hatua wamtoe yeye. Mbona yeye sasa anaambia wengine wamtoe na yeye tuliangalia huko nyumbani alikuwa anafanya mabaya, lakini sasa wakianza kumtoa huko, mimi naona wamefanya vibaya kumtoa. Wangemwacha yake alafu arekebishe.
Bwana bwana organize.
Thank you very much, Indimuli. As you have just those are the few sentiments of residents from here in Nyamira County. Most of them feel that Rigathi Gachagua should remain in the seat, and they are asking the Senate to be able to see mercy to Rigathi Gachagua so that he be able to remain and complete The term that they have, so that he may see what to do next. I don't have much to say, but remember that we'll be following this news in order to update our viewers in our subsequent bulletin. I don't have much to say, but pass the mantle back to you in studio in Nairobi. Friend Nimuli.
Thank you so much, Alfayo Kombo, coming to us from Nyamira County with the views of some of the residents there with regard to the impeachment motion against the Deputy President, which was successfully passed before the National Assembly. 281 members of the National Assembly voting for that motion. Only 44 members voted against, with about one abstention. Well, we continue looking at this story and a lot more. For now, let's take a break. You're watching Morning Cafe.